Ati mnaposa Raila amekufa. Unaona Raila na mdomo yako. Umbavu wewe. Madri ni nani?
Maverick.
Madri yako, matako yako.
Malaika. Maverick.
Maverick, tumia akili yako.
Ex Yambadi
Umeshindwa na kazi ya kufanya.
alimkula kwa choo.
Yani muda amechukua, yani muda amechukua tu akili yake anaandika ati Raila Amolo Odinga is dead. Oludi Veru.
Karibu.
Wewe.
Mimi kuna vitu zingine sio bwana, cheza na mtu mwingine. Lakini usicheze na baba Raila Amolo Odinga.
One pin.
Utapigwa mbaya. Weka tena uone.
Mwenye nchi.
Ati bwana, kama Raila alizika baba yake, ako. Akazika Moi, bado ako tu.
Akazia Kibaki.
Akazika Kibaki, ako.
Akazika Biwo total man.
Na sasa adigo iguo, adigo ibero. Anga to gina digo yo. Bigina jasia anga go nana. Bana Mr. Speaker, anga bwana anataka ka bwana.
Ongea, ongea.
Ibro go hiyo siku.
Ongea.
Josia Kiangera. Marion MCA.
Mano mugi kati go ikoro.
Otuo wa imbe.
Mr. Speaker, kuna vitu zingine sio kuchezea Mr. Speaker. Hati kila mahali Raila, yani kila ati Raila, Raila, Raila. Kwa sanduku.
Baba mnaweka kwa gereza.
Wekeni Gachagua na Matiang'i na Kalonzo na hao takataka zingine.
Wewe.
Lakini sio Raila Amolo Odinga.
Si baba, si Raila, ni baba.
Baba yako na taizi miaka 208 bado yako anakufa sahi.
Baba yako unaweka kwa gereza. Kitu gani? Na Uhuru tunaongea ni yeye.
Wewe utakufa na mwache.
Na wajukuu watakufa wote wamwache.
Raila amekufa. Kumbavu nyinyi.
Mbaya sana hiyo kitu.
Na wana post, na wana media wanaandika, na wana share, na wana watch. Na watu wakaona kila mahali. Hakuna mwenye kuona. Raila ako na napumua. Na baba ako sawa. Raila ako sawa, anafanya tu mazoezi tu. Mazoezi yake tu ndio anafanya. Baba ako atarudi akuwa mtaona. Wacha niingie kwa Matiang'i, Mr. Speaker, ya mada ya miso, Matiang'i na Jubilee. Wakisii mko watu 8. Lakini mtumie akili yenu. Utakuwaje? Umepita Luo Nyanza. Umepita Rift Valley. Twang! Mpaka Mount Kenya. Hadi sasa hivi Mkisii ametoka hapa anatuambia ati chama yao ni Jubilee. Kumbavu. Jubilee iliisha na ilienda. Hakuna kitu Jubilee sahihi. Chama ni tatu Kenya. Ni ODM na UDA na DCP peke yake. Hizo zingine sio, hizo Wiper sio chama. Sikia Mkisii ndio anasema ati Wiper ni chama.
Kuna watu kwa mbunge bwana.
Mbunge. Mr. Speaker, ODM, DCP na UDA, na ODM ndio kubwa, inafuata na UDA na hiyo ingine. Na hiyo ndio ndogo zaidi. So usikuje kuambia bwana Wakisii ndugu ya zetu, tulikuwa na nyinyi na plan. Wacha niwaambie, wacha niwatobie siri. Wakisii tulikuwa na nyinyi na plan ya 2032. Ya 2032 baada tuangalie tulipiga tukaona ni wewe. Lakini sasa hivi ukileta hiyo jinga, juu kazi ulitufanyia mingi kubwa, ulipaka basi rangi, ukadunga miguna miguna dawa, akapata. Hiyo ndio tulifanya kubwa.
Bwana, ayawa.
Ati Matiang'i for president. Na hiyo kili yake.
Atatuduka sindano mingi sana.
Watu ukifikiria bana matonga.
Oda. Oda na kofia inakaa kama ya baskeli.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna vitu vingine tusikuje kudanganya Mr. Speaker. Atuo nani Matiang'i hawezi kuwa president ya hii Kenya. Anakuwa aje? Akipitia nani? Na nani anampigia kura?
Bwana, next time.
Na unasikia Rigathi Gachagua pia anasema ni yeye. Sasa anatusi nani? Anatusi Matiang'i. Ati anasema ni yeye tu. DCP. Ende kuna kura mingi na ende na pia anaona anaweza toa Ruto kuliko Matiang'i. Na Matiang'i pia ana akili ndogo. Hapo hapo tu ndio anaenda hapo atatoa Ruto. Tumia akili Matiang'i. Wakisii tunawapenda sana. Kisii na Nyamira tunawapenda sana. Na hata hii kura Kisii na Nyamira tukiweka pamoja ifike 1 million
Miwa ndio mingi na ndizi.
Miwa ndio mingi kushinda watu. So
Address the issue of the abductions in Uganda that is concerning Kenyans. Kulingana na zile sheria ambazo ni za dunia, the UN Charter 1945, human rights hazina boundary. Kama mtu kutoka South Africa anaweza kuja Kenya, he has the right to live, he has the right to express himself, he has the right to do an assembly. So mtu kwenda Uganda kufanya the activism in Uganda is not a crime. Museveni, you are becoming a shame and a disgrace to Africa as a continent. Saa hii wewe uko na fistula, unakojoa, mkojoa inaingia kwa mguu. Hapo kuna vijana Bobi Wine, kuna wengine ulisumbua wale watu, unawadunga dawa wanakufa. Museveni, you are such a shame to Africa as a continent.
Akwende
Unasikia hiyo? Na mimi sikuogopi bwana. Mwanaume analala siku 4 kwa nyumba, na tukitoka tumetoka, kwani iko
kabisa.
Auria bwana, Mr.
nini?
Speaker bwana. Control the goose bwana.
Ya pili, nataka kuaddress mambo ya Suluhu.
Ozus good. Ah, ikudu wiwa.
Suluhu, Na kuelewa
Omera, ini midagolo ng'ane ne winyi ini midagolo goro ya ng'ane. Midagolo go buru.
Mama Suluhu, wewe ni mama ambaye tunakuheshimu sana, lakini ile mambo ya udikteta ambayo unaonesha Watanzania haufai kamwe.
Buru mo fuonde bigolo goro ya.
Wewe mwenyewe bango yako ni kubwa hata kushinda utendekazi wako. Ati unakuwa advice uongeze wafanyikazi kwa airport, wakati hiyo airport ina rekodi hasara ya nini? Na nimesikia Banki Kuu ya Tanzania iko ndani ya nyumba yako.
Benki Kuu, benki kuu sio banki.
That is very wrong, madam
Benki kuu. Benki kuu sio banki.
bwana, no problem.
Haya, next ni nini?
Benki.
Ya tatu, sasa nataka kuingilia mambo ya Kenya. Gachagua, wewe pia unatuaibisha hii Kenya. Ulipoenda Homa Bay ulikaribishwa hadi ukapewa ile kofia ya heshimu, alafu unaenda pale unatusi Wajaluo.
Hiyo ndio nilikuwa
You are unworthy to hold public office. Wewe hata kukuwa village elder. Na ninaomba sana William Samoei Ruto, we make sure that the independence of the Judicial Service Commission is seen.
Songa ndo mo songa.
Hatutaki kuona Gachagua akitembea nje, aende ajoin Waititu kwa jela. Hatutaki kuona yeye.
Waititu alitoka. Huyu ni Mganda.
Waititu alitoka, lakini
Bwana ako Kenya gani yeye?
Waititu ako ndani bwana, hajatolewa bwana.
alirudishwa.
Uko sawa wewe.
Waititu alirudishwa bwana.
Waititu ako ndani, wewe endelea. Ako ndani, wewe ongelea.
Hata juzi umempata huko kule Maragu. Ingine kutoa bidhaa.
Bado wako Kenya, endelea.
Pole, kumbe tuko Kenya yetu. Poleni.
Ongea. Asa.
Mharibia huyu jamaa.